Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah alladhi farada alaina taalluma sharai lislam wa ma'rifata sahihi almuamalati wa fasidiha litarifi alhalali walharam waja'ala maala man amila dhalika wa amila bihi alkhuluda fi dari salam waja'ala masira man khalafahu wa asahu dara alintiqam. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ma rannahati adhabati albani rihu saba wa atraba al-isa hadi al-isi bin naghami, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea katika sababu ya saba, sababu ambazo zinazosababisha mtu kupata baraka katika riziki yake na kuzidi umri wake. Miongoni mwa sababu ambazo zinazomfanya mtu riziki yake iwe ina baraka na umri wake uzidi, sababu hizo, moja katika sababu zile tisa, ya saba ni mtu kuunga ndugu udugu wao. Ule udugu ule wewe ukiunga ndugu zako ukawaunga udugu, jambo hilo linasababisha wewe upate riziki, lakini riziki ile iwe ina baraka, na linasababisha vile vile umri wako Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu. Hilo ni katika sababu, miongoni mwa sababu zile tisa ambazo amezisema Mtume sallallahu alaihi wasallama na wanawachuoni wamezisema. Amesema Anas ibn Malik ya kuwa amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Anas ibn Malik anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kuwa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye atakayependa, atakayetaka riziki yake ikunjuliwe, awe ana riziki kubwa, Mungu ampe riziki yenye kuwa na wasaa, awe na hiki na hiki na hiki na hiki, ili mradi riziki yake iwe mabsut, imekunjuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au apewe umri mrefu, yani umri wake uwe mrefu, wa yunsaa lahu fi athari, na apewe umri mrefu, basi falyasil rahima, basi mtu huyo aunge undugu ndugu zake. Kwa hiyo utaona katika jambo ambalo husababisha mtu riziki yake kuwa ni kunjufu na umri wake kuzidi ni yeye kuunga undugu ndugu zake, kama alivyosema Anas ibn Maliki, amesema kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, utaona jambo la kuunga udugu lina faida nyingi sana, kama vile tulivyozidadavua na kuzisema katika darsa ambazo zilizopita. Sasa hii ni darsa yetu ya sita ambayo tunaingia kuhusu mambo ambayo yanamfanya mtu riziki yake iwe ni kunjufu na umri wake uzidi. Jambo la saba ni mtu kuunga ndugu udugu wake, ndugu zake. Lakini la nane ambalo Mahmudu al-Misri alilolisema kuwa ni katika mambo ambayo mtu akiyafanya ya kuunga udugu, jambo hilo la kuunga udugu linaimarisha majumba, majumba yanapata imara. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, mtu ambaye anayetaka nyumba yake iimarike, iwe haina mitihani mitihani, iwe ni nyumba ambayo yenye kuimarika, kama alivyosema Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amuie radhi, ya kuwa silatu rahimi, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kwamba silatu rahimi, kuunga udugu, ni katika mambo ambayo yanayosababisha majumba kuimarika, yanakuwa madhubuti majumba yale. Lakini jingine, wa husnul khuluqi, na jambo hili la kuwa na tabia njema linaimarisha majumba vile vile, nyumba inakuwa madhubuti. Lakini jambo jingine akasema wa husnul jiwari, na mtu kuwa na ujirani ambao ni mwema, ujirani mzuri. Mambo haya ya kuunga udugu na mtu kuwa na tabia njema na mtu kuwa ni jirani mwema, mambo haya yuammirani ad-diyar au yuammarani ad-diyar, mambo haya mawili yanaimarisha majumba. Wayazidna fil a'mari, na mambo haya yanazidisha katika umri. Umri wako Mungu atakupurulia, utakuwa na umri mrefu kama alivyosema baadhi ya wanawachuoni. Kwa hiyo utaona ndugu yangu Muislamu, mtu kuunga udugu na mtu kuwa na tabia njema na mtu kuwa na ujirani mzuri, mambo haya huimarisha majumba. Lakini si hivyo tu, bali mambo haya huzidisha umri. Hilo Ni jambo la nane Mtume sallallahu alayhi wasallama amelizungumza na wanawachuoni wamelizungumza. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fahamu na utambue kuwa jambo hili la kuunga udugu ni jambo ambalo lina faida kubwa sana kwa yule ambaye mwenye kuunga udugu. Lina faida hapa duniani na vile vile lina faida huko akhera. Hapa duniani Mungu atakupururia katika faida nyingi tu ambazo tunaendelea kuzizungumza, lakini huko akhera Mwenyezi Mungu atakutia mahala pema peponi. Kwa hiyo ni vizuri mambo haya tisa ambayo tunaendelea kuyazungumza, kwa mtu ambaye anayeunga udugu akiyafanya atayapata. Atayapata kwanza hapa hapa duniani. Kwa hiyo si vizuri wala si jambo la kupendeza mtu yeye kuwakata ndugu zake kama tulivyozungumza. Na kwa vile ni dhambi ambayo aghlabu watu wengi sana imewashinda, ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie dhambi hii, atuepushe nayo, tuwaunge ndugu ndugu zetu, tuwaunge udugu ndugu zetu. Ndipo akasema kuwa Mahmudu al-Misri katika masababu ambazo zinazopatikanwa katika kuunga udugu, sababu ya tisa, sababu hii inapatikana huko akhera. Mtu ambaye anayeunga udugu ndugu zake wakiwa ni Waislamu au si Waislamu, wenye dini au si wenye dini, maadamu anawaunga ndugu zake udugu, kuna sababu kubwa atakayoipata huko akhera. Na sababu hiyo Mahmudu al-Misri anasema kuwa annaha min a'dhami asbabi dukhuli aljanna, miongoni mwa sababu kuu kulikoni sababu zote ambazo tulizozizungumza ni kuingia peponi. Yoyote ambaye mwenye kuwa anawaunga ndugu ndugu zake akifanya kwa ajili ya lillah, sio kwa ajili ya watu wa msifu, sio kwa ajili ya watu wa muone, akafanya kwa ajili ya lillah, basi Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi, maadam tu kamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sababu hizo, miongoni mwa mambo hayo ni Mungu kumuingiza peponi kama alivyosema Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa mtu mmoja alikwenda kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, yule mtu akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dullani ala amalin, ninakuomba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu unidulishe, unifahamishe juu ya amali ambayo yudkhilni aljanna, katika amali hiyo mimi nikiitenda mimi itaniingiza peponi kwa amali hiyo. Maana yake malipo yake Yale ambayo nitakayoyapata kwa amali hiyo kuitenda, malipo yale yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yakimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yale niliyoyatenda kwa amali ile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniingiza mimi katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wayubaidni minan nari, wayubaidani minan nari, na amali ambayo mimi nitajiepusha nayo itanitenga mbali kabisa na moto wa Jahannama. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyoambiwa hivyo maswali hayo mawili, akasema ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a. La kwanza ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu na wala usimshirikishe na chochote kile. Shirki ni dhambi mbaya sana, kumpwekesha Mungu. Ashirku huwa ishraku ghairullah fi dhati uluhiyya au sifati uluhiyya au af'ali uluhiyya. Shirki ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, ukachukua masanamu, ukachukua vitu fulani, ukamshirikisha Mwenyezi Mungu katika vitu vile. Ukasema mathalan kwamba enyi mizimu, na kuombeni msaidiane na Mungu, mtoto wangu huyu mumwachie, basi maradhi haya aliyonayo yamtoke, maradhi yakishamtoka apate kazi nzuri, aweze kuolewa. Kwa hiyo utakuta katika jambo la kuponyesha mtu umemshirikisha Mwenyezi Mungu na vijiungu vingine, ukamshirikisha Mungu. Kwa hiyo Mungu hapendi. Sasa katika dhati al-uluhiyya, ile dhati ya uungu ile, kwamba Mungu katika dhati yake ana waungu wengine, katika jambo hili lazima Mungu asaidiwe, hiyo ni shirki. Au afali al-uluhiyya, au vitendo vya uungu, kwamba jambo hili ni lazima Mungu asaidiwe, Mungu hawezi kufanya peke yake, lazima Mungu asaidiwe, hiyo ni shirki. Sasa ndipo akasema la yastati'u al-insan an yakuna musliman wala mu'minan illa bima'rifati ilmi tauhid. Hawezi akawa Muislam, hawezi akawa mwanadamu, mwanadamu huyo akawa yeye ni Muislam wa kike au wa kiume, isipokuwa ni lazima kwanza awe na ilmu ya kumjua Mungu. Ilmu hiyo iwe ni ilmu tauhid, ma'rifatun tudhhiru atharuha fil aqwal wal afwal wal a'mal dhahiran wa batinan, maarifa ambayo hudhihirika katika kauli zake, katika vitendo vyake vya dhahiri na vya ndani. Idhan, basi ikiwa ni hivyo, at-tauhid huwa ra'su din, huwa ra'su din. Tauhidi ndio kichwa cha dini. At-tauhid huwa asasu lislam, tauhid ndiyo msingi wa Uislamu. Kwa hiyo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na yule bwana kwamba nifahamishe, nidulishe katika jambo ambalo mimi nikilifanya litaniingiza peponi, na jambo hilo Na ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nakuomba unifahamishe jambo ambalo mimi nikiliacha mimi litanitenga mimi na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ta'budullah, ni wewe kumwabudu, ni wewe kumpwekesha Mwenyezi Mungu, la tushriku bihi shay'a, usimshirikishe na Mwenyezi Mungu chochote. Hapa ni pa maanguko makubwa sana ya watu wengi sana wanafeli katika tauhidi. Tauhidi imewaangusha watu wengi sana tauhidi. Ndipo Mtume akamwambia ya kwanza ni hilo la kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mungu akasema katika Ayatul Qudsi kuwa a'rifuni qabla an ta'buduni, nijueni kwanza mimi Mola wenu kabla hamjaniabudia. Wa kaifa ta'buduni walam ta'rifuni, ni vipi nyinyi mtaniabudia mimi Mwenyezi Mungu na bado nyinyi hamjanijua. Kwanza tumjue Mungu, tupate ilmu ya kumjua Mungu, anayoyapenda, anayoyakataa, anayoyaamrisha tuyajue. Hapo ndipo tunaweza tukamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukikimbilia kumwabudia tu bila ya kumjua Mungu, tunaweza tukawa tunatuka katika shirki hali ya kuwa sisi wenyewe hatujui. Ndipo Mtume akaendelea akamwambia, watuqima swala, na usimamishe swala tano, watuutia zaka, na utoe zaka, watasila rahimaka, na uunge zao lako, ndugu zako uwaunge udugu. Hayo yote uyafanye, lakini na ndugu zako uwaunge. Falamma adbar ay walla wa dhahaba, yule bwana alivyoambiwa maneno hayo na akawa ametosheka, akaondoka zake yule bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam huku nyuma akabakia anasema, in tamassaka bima umira bihi dakhala aljanna, ikiwa hayo yote hayo atayafanya hayo, lakini akawa anashikamana na yale ambayo aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, ataingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, utaona katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallama ametaja kuunga udugu. Kuunga udugu ni kitu ambacho Mungu kasisitiza na Mtume kasisitiza na wanawachuoni wamesisitiza kwamba tuunge udugu. Kwa hiyo kwanza tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, lakini tusimamishe swala tano, lakini tukiwa na uwezo na tukafikia kiwango na kile kiwango kile kikawa kimepitiwa mwaka mzima, basi tutoe zaka. Lakini kama hatuna uwezo wa kufikia kiwango kile na kikapitiwa na mwaka, basi sisi hatuwezi kutoa zaka. Lakini tuunge udugu, tusimshirikishe Mungu na tuswali, lakini tuunge udugu. Tukiunga udugu kisha tushikamane na yale ambayo Mtume aliyoamrisha kwayo, tushikamana na hayo. Tukishikamana na hayo, basi tutaingia peponi Insha Allah. Hayo ni mambo 9 ambayo Mahmudu al-Misri ameyazungumza, ambayo huyapata yule ambaye Mwenye kuwaunga ndugu ndugu zake. Sasa hii ni sehemu yetu ya sita. Insha Allah tutaendelea tena na sehemu ya saba kudadavua sasa ni namna gani wanachuoni walivyolizungumza hili swala sasa la kuunga udugu. Tulidadavue kwa namna ambavyo wanachuoni walivyozungumza kuanzia kanda ya sita, kuanzia sehemu yetu ya sita, ya saba na nane na kuendelea huko mbele. Insha Allah kwa leo hii tukomelee hapa. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.